Tumebahatika hapa kukutana na Irene Paul. Mambo, umependeza sana.
Poa. Asante.
Kwanza juzi nilikuwa natoka Morogoro na kuja Dar es Salaam kwenye basi nilikuwa nimeona movie ya Love and Crazy au Love Power nadhani.
Love and power.
Mliact vizuri sana.
Asante kaka.
Nikiangalia movie nyingi za sasa hivi naona kwamba hazina ubunifu au hazina uasilia, kwa sababu watu wengi waliokuwa kwenye basi walikuwa wameifurahia sana ile movie, namna ambavyo mtu akatoa figo zake, yani story inavyoenda ilikuwa ni maisha halisi ya Watanzania. Unadhani labda sasa hivi mnakwama wapi?
Hatukwami popote. Nafikiri sasa hivi soko la movie tu limefeli kidogo, limetikisika kidogo, lakini naamini tutakapokuwa na uhakika wa kuwekeza hela na kuirudisha, basi watu wataumiza vichwa.
Ndio. Unaposema imeyumba kidogo, manake nyinyi mliokopo mule ndani mmekosa ubunifu, kwa sababu kitu kikiyumba tafsiri yake nyinyi mmekosa ubunifu.
Hapana, hatujakosa ubunifu, bali mtu unaona kuliko uumize kichwa kwa ajili ya kitu ambacho huna uhakika utakiuza wapi, kwa nini nipoteze? Sasa na kuchukua hela na kuichimbia, umenielewa? So hatuna morali ya kutengeneza vitu tena kama zamani.
Kwa hiyo sasa hivi naona kwenye tamthilia ya Huba unafanya vizuri, kwanza hongera sana. Kwa hiyo sasa hivi tamthilia, tuseme soko la tamthilia ndo linauza zaidi.
Asante. Limekuja, yes. Tamthilia ndo zinauza zaidi zaidi ya movies.
Unafikiri labda tamthilia ya Huba imekupeleka wewe mbali kiasi gani? Kwa sababu ukilinganisha wewe ni star na ulishatoa kazi nyingi katika Bongo Movie na ulikuwa ushafahamika. Tamthilia na movie labda utofauti wake uko wapi, na labda Huba imekupeleka wapi zaidi?
Huba imenipeleka sehemu kubwa kama unavyoona, ni soko la ndani ya Tanzania na nje ya Tanzania, na yoyote mwenye DStv basi ataniona, so it's worldwide. Alafu tamthilia na movies ni tofauti kama tunavyosema, kwa sababu tamthilia ni muda mrefu, movies ni fupi, so kuna tofauti mkubwa.